Najua wengi wetu hawaamini katika nguvu za kichawi mpaka pale yatakapowatokea. Ngoja tukujuze kidogo. Katika nyumba za ibada tumeshazoea kuona miujiza mingi inayotendeka huko, lakini je, hivi umeshajiuliza pindi inapofika nyakati za usiku ni nini kinachotokea katika dunia hii? Okay, majibu yako yako hapa. Katika video hii tumekuletea baadhi ya matukio ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa na CCTV kamera nyakati za usiku. Kama uko tayari, jiandae. Kuna kijana mmoja ambaye alifanikiwa kutuma video hiyo katika mtandao wa YouTube akasema kwamba kuna shule moja inayojulikana kwa jina la Seaside, inasemekana kwamba kuna mauzauza ya ajabu, lakini kijana huyo alikataa kusema majina yake kamili na wala shule hiyo inapatikana wapi. Lakini kijana yule alisema kwamba katika shule hiyo pindi inapofika nyakati za usiku kumekuwa kukitokea mauzauza ya ajabu. Tazama ilivyokuwa, kiukweli inatisha. Binti huyo anasema kwamba kwa mara ya kwanza kufanya kazi katika shule hiyo, pindi alipoona vitu vinajisogeza wenyewe aliogopa sana, lakini siku zilivyozidi kwenda, vilivyozidi kumtokea, alizidi kuvizoea, akaona kama ni kawaida kwake. Je, kwa upande wako ingekuwa ni wewe ungefanyaje na ni eneo lako la kazi? Hebu tuambie hapo kwenye comment. Fikiria unaingia sebuleni, ghafla unaona viti vinajivuta vyenyewe na hakuna mtu ambaye anaonekana. Kijana yule alipoposti video hiyo katika mtandao wa YouTube, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba katika shule hiyo ni kweli matukio hayo yanatokea, kwa sababu kuna wengine waliowahi kusoma katika shule hiyo, na kuna wengine wakasema kwamba huenda matukio hayo yameeditiwa. Je, kwa upande wako unahisi ni nini? Matukio hayo ni ya kweli ama yameeditiwa? Kumbuka yamerekodiwa na CCTV camera. Kuna binti mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Pobaka Nunia. Binti huyo siku moja aliona aende katika kijiji kimoja kinachopatikana huko Cambodia. Binti huyo alienda mpaka katika kijiji hicho ambacho kinachosemekana kwamba kuna matukio ya ajabu. Pindi alipofika, wenyeji walimwambia kuwa pindi inapofika nyakati za usiku wanasikia sauti za ajabu zinazotoka nje ya nyumba yao. Na ndipo binti huyo ilipofika mchana akaona aende kutembelea huko porini, huku akirekodi kwa kutumia simu yake. Cha ajabu, pindi alipokuwa akirekodi akafanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu. Tazama.
Ukiangalia vizuri katika video hiyo ambayo binti huyo alikuwa akirekodi, alifanikiwa kunasa kiumbe kidogo ambacho kilikuwa ni cheusi sana. Je, unaweza kuhisi ni kiumbe cha namna gani hicho? Je, ni zimwi ama ni mzimu? Binti yule alipoposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda binti yule amefanikiwa kurekodi panya tu, na kuna wengine wakasema kwamba binti yule amefanikiwa kurekodi zimwi. Je, kwa upande wako unahisi ni nini? Ni zimwi ama ni mzimu? Tuambie hapo kwenye comment unahisi ni nini hicho. Kuna kikundi cha vijana ambao siku moja walijikusanya vijana kama watano hivi, wakaona waende kutembelea huko porini siku za weekend ili waweze kuenjoy. Ilipofika nyakati za usiku, wakawasha moto ili waweze kuchoma nyama huku wakienjoy usiku huo wakipiga stori za hapa na pale. Ilipofika nyakati za usiku, kijana mmoja alianza kusikia sauti za ajabu zinazotokea huko porini. Hakutilia maanani sana. Ilipofika usiku wa pili, alianza kusikia sauti za ajabu kama zile za usiku uliopita, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi, na haya ndiyo aliyoyanasa.
Desde hace unos días ha estado pasando cosas extrañas. Se escuchan sonidos casi cerca de la camioneta de mi tío. Uy, uy, ¿qué es eso? ¿Qué es eso?
Je, umekiona kiumbe hicho? Kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Kijana yule hakutaka kuwatia woga marafiki zake, lakini alichofanya aliwaonesha video ile marafiki zake kama kesho yake, kwa sababu hakutaka kuwatia woga usiku ule ule. Ilipofika kama kesho yake, na ndipo vijana wale walipoona video ile wakaamua kuondoka eneo hilo, wakaenda nyumbani kwao. Kijana yule alipoposti video ile alisema kwamba alifanikiwa kurekodi kiumbe cha ajabu ambacho yeye mwenyewe alishindwa kuelewa ni kiumbe cha namna gani. Lakini kuna baadhi ya watu walicomment wakasema kwamba kijana yule amefanikiwa kurekodi kiumbe kimoja kinachojulikana kwa jina la Bigfoot, na kuna wengine wakasema kwamba amefanikiwa kurekodi mzimu. Je, kwa upande wako unahisi ni nini? Ni kiumbe cha namna gani hicho? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.